Dozen Selection.
Bana, get to know ni mastori yote ambayo yanakuwa yana make headlines kupitia social networks, au sio? Na kitu ambacho kime make headline kwa sasa hivi ni kuhusiana na NANDY, mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuna wakati alisema kwamba yeye ndo msichana ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri kibongobongo, yani au sio, wakifuatiwa na wasichana wengine. Iko hivyo, lakini ni kweli kwa sababu tunaona muziki wa NANDY unakuwa, tunaona NANDY anafanya vizuri, japo kuna wasichana wengine pia ambao wanafanya poa, lakini NANDY amekuwa kwenye ramani kwa muda kidogo na watu wamekuwa wakiappreciate kile ambacho amekuwa akikifanya. NANDY alitajwa kuwa kwenye mahusiano na BILLNASS, na kuna wakati kuna video zao zile za faragha kabisa na kuna wakati zile video zao za faragha kabisa zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye wakaja wakawa hawako vizuri, hawana mahusiano mazuri, lakini kuna muda tena wakarudi wakawa na mahusiano mazuri, wakatoa nyimbo Bugana ikafanya poa, na tumewaona wakiwa ni watu ambao wana ukaribu sana, marafiki ambao wana ukaribu. Na katika mahojiano ambao wamekuwa wakifanyiwa, BILLNASS pamoja na NANDY wamekuwa wakisema kwamba wao ni kaka na dada, wanaheshimiana hivyo. Je, wewe kwenye mahusiano yako yaliyopita, yani uliwahi kuwa kwenye mahusiano alafu ukaachana na mwenza wako, baada ya kuachana naye mkawa labda kama kaka na dada, alafu kila mtu akawa anaendelea na maisha yake? Iko kitu kinawezekana kweli? Kupitia comment box hebu niambie kama inawezekana wewe kuwa na urafiki tu ule kwamba kaka dada na aliyekuwa mpenzi wako, iko kitu kweli kinawezekana? Mimi kwangu mimi sidhani kama inawezekana. Je, wewe iko vipi kwa upande wako? Sasa leo kupitia Instagram NANDY bwana amekichafua tena baada ya kupost picha ya BILLNASS, alafu ameandika tarehe 9 mwezi wa 11 2021. Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji ama shabiki wa NANDY, utakuwa unajua kabisa na tarehe yake ya kuzaliwa. NANDY amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 11 1992. Hiyo ndio tarehe ya kuzaliwa ya NANDY. Sasa kupitia Instagram ameposti picha ya BILLNASS alafu akaandika tarehe 9 mwezi wa 11 2021, ambapo kwa mwakani atakuwa anatimiza miaka kadhaa katika siku hiyo hapo. Sasa ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea mwakani, yani tarehe 9 mwezi wa 11? Tunafahamu kwamba walikuwa kwenye mahusiano, wakaachana, wakarudi tena na vitu kama hivyo. Sasa mwakani kuna nini? Itakuwa ni ndoa kama vile leo ambavyo Dogo Janja ameweza kumvalisha pete mpenzi wake, ama ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea kati ya BILLNASS na NANDY, ama ni wimbo mpya ambao unakuja? Mimi na wewe hatujui, ila tuendelee kukaa karibu na page zao ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitafuatia, au sio? Mimi ni Jackie Charles na hii ni Get to Know Dozen Selection kupitia Instagram na YouTube. Dozen Selection, holla at your girl.